Naitwa Mkaguzi Yeremia Laurian Mkomagi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tulipokea taarifa ya wito wa kuwepo kwa tukio la moto mnamo majira ya saa 5 na dakika 12, saa 5 dakika 6. Kwa hiyo mpaka saa 5 dakika 12 tukawa tumeshafika katika eneo la tukio. Baada ya kufika katika eneo la tukio tulifanya scene assessment na tukagundua kweli kuna tukio la moto. Kulikuwa kuna vyanzo kama viwili maeneo tofauti tofauti ndani ya benki, na mara moja askari walianza zoezi la kudhibiti moto huo. Kwa hiyo baada ya kama dakika 2-3 moto huo ukawa umedhibitiwa. Na pia huwa tunafanya maokozi kwa sababu sio tu kuzima moto. Baada ya kufanya searching katika eneo la tukio tukagundua kwamba eneo la tukio lilikuwa lina majeruhi wawili, na majeruhi hao walipatiwa huduma, kwa maana walipewa huduma ya kwanza, lakini pia walitolewa katika eneo ambalo lilikuwa lina uhatarishi kwa ajili ya kupelekwa katika eneo ambalo ni salama. Na baada ya hapo ndio kama hivyo ambapo jeshi limefika.
Ni kwa namna gani ambapo mmejipanga jeshi la zimamoto mkoa kuhakikisha kwamba mnadhibiti kwa wakati matukio kama haya?
Sawa, tunatoa rai kwa wananchi kwamba wasisubiri tu moto uwe mkubwa ndio watoe taarifa. Watoe taarifa tu mara moja pale pindi ambapo anakuwa ameona tukio la moto. Mara nyingi tunapata changamoto ya kwamba wananchi wanapambana na moto wenyewe kwanza, wanapambana nao pasipo kujua utaalamu wafanyeje, pasipokuwa na vifaa. Kwa hiyo wanapambana, wanapowashinda ndio wanatoa taarifa jeshi la zimamoto na uokoaji, wakati huo moto ushakuwa mkubwa. Rai yangu ni kwamba watoe taarifa pale pindi anapoona tu moto umeanza, hata kama ni mdogo.
Jina langu mimi ni Miriam Ndossi, ni meneja huduma kwa wateja tawi la NMB Mbuyuni. Leo tulikuwa na zoezi la kupima utayari wa kukabiliana na majanga, hasa janga la moto, na tulifanyia hapa kwenye tawi letu la Mbuyuni. Kabla ya hapo tulifanya maandalizi, lakini pia tulipoanza lile zoezi tuliwasiliana na vyombo husika kuangalia kama wana utayari kiasi gani. Tulikuwa na simu, tuna simu tayari za RPC, OCD, OCCID pamoja na kamanda wa zimamoto. Kwa hiyo tuliwaarifu zoezi lilipotokea na wao walirespondi kwa wakati. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli kwa utayari wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilivyokuwa tayari kwa kukabiliana na majanga yanapotokea mara moja kama haya, kwa sababu tuliporipoti tu mara moja tuliweza kuona gari ya polisi imefika, tukaona gari ya zimamoto imefika pamoja na maaskari wengine wengi kwa ajili ya kuangalia usalama wa hapa benki.
Mheshimiwa Meneja, wakati huko unazungumza umesema ni zoezi ambalo mmelifanya nyie kama benki na mmeona jinsi gani ambavyo jeshi liko imara na mara moja wakiwa wamefika. Hasa wito gani ambao mnao kwa mameneja wengine wa taasisi mbalimbali?
Natoa wito kwa mameneja wengine wa taasisi zingine mbalimbali kwamba wajaribu na wenyewe kufanya mazoezi kama haya kwa ajili, cha kwanza ni kuangalia kwanza wafanyakazi wao wanarespondi vipi na taratibu zile wanazopewa za zimamoto, kwa sababu jeshi letu la zimamoto huwa linatoa mafunzo kwa watumishi namna ya kukabiliana na majanga haya, ikiwa la moto, wizi na mambo kama hayo, lakini zaidi issue ya moto. Kwa hiyo lakini pia nawaomba wajaribu na wenyewe kutesti zoezi kama hili, waone ni kwa jinsi gani ambavyo serikali yenyewe iko makini kupambana na masuala haya, lakini pia watumishi, je, wako tayari kwa kukabiliana na majanga ya zimamoto? Lakini pia wahakikishe ofisi zao, maeneo yao ya kazi yana vifaa vya kukabiliana na moto, hasa ule moto wa awali. Asante sana.
Mheshimiwa Kamanda, karibu, hongereni sana kwa kuliwahi tukio hili kama vile ambavyo meneja wa benki ya NMB ameweza kuzungumzia. Kwa upande wenu nyewe mlivyoipokea taarifa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukijitambulisha na majina yako itakuwa vizuri sana.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Yeremia Laurian Mkomagi kutoka jeshi.
Naitwa kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, naitwa Simon Maigwa, ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, na moja ya majukumu yangu ni kulinda maisha ya raia na mali zao. Lakini tumetengeneza mfumo wa kupata mawasiliano kwa vyombo, kwa maana ya taasisi mbalimbali za serikali, ikiwepo kwenye mabenki, hospitali, majengo na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tulipokea simu kutoka kwa manager kwamba kuna Moto umewaka katika jengo la Mbuyuni, tawi la Mbuyuni, benki ya NMB. Mara moja kwa nafasi yangu niliwajulisha vyombo ambavyo viko chini yangu, na baada ya kufika eneo la tukio, cha kwanza tulifanya jukumu la kufanya cordoning, kwa sababu kuna inner na outer, yani kwa maana ya mzunguko wa ndani na mzunguko wa nje. Lakini pia tukatengeneza eneo maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapokuwa naingia kwa ajili ya fire, kwa sababu jukumu la kuzima moto ni la fire, lakini sisi pia tuna jukumu hilo kwa sababu tunaokoa maisha ya watu. Kwa hiyo tulifanya cordon kama ulivyoona ndani na nje, lakini tukatengeneza eneo la kuingilia na kwa eneo la kutokea. Lakini nilipofika eneo la tukio nilikagua eneo maalum ambalo mara nyingi meneja huwa anaweka ni eneo la dharura la ambalo watu wanaweza wakasimama wakati kama kuna majanga ya moto. Lakini pia ni katika ukaguzi nilikuta kuna fire extinguisher zipo. Kwa hiyo sisi kazi ya polisi kwanza, baada ya cordoning tulihakikisha kwamba tunalinda eneo hili kusiwepo na vibaka au na watu wengine ambao wanaingia kwa nia kutaka kuchukua mali. Lakini jukumu lingine ni kuhakikisha wale wagonjwa ambao kwa wameokolewa tunapata taarifa zao wametoka wapi na kuhakikisha kwamba wanapelekwa hospitali. Kwa mfano unaweza kaona kwa sababu ya uharaka tumeamua kutumia gari la polisi kuwapeleka hospitali. Kwa hiyo wito wangu ambao nataka nitoe kwamba kwa wananchi, kama alivyosema kamanda wa fire, mara madharura majanga ya moto yanapotokea wafanye kama wenzetu meneja wa NMB alivyoweza kufanya, kutoa taarifa kwenye vyombo, na kimsingi chanzo cha moto kinachunguzwa kwa sababu tunashirikiana na vyombo mbalimbali kuona kwamba moto ule ulisababishwa na nini. Baada hapo taarifa kamili itatolewa, na kwa sababu ilikuwa ni zoezi la utayari, ni kuwafanya watu wawe na wepesi, kwa sababu naona hapa, naona kuna wafanyabiashara wa nguo, kuna wengine. Sasa baadaye watu kuchukua tahadhari, wao wanakuja kushangaa. Kwa hiyo ni vizuri baada ya kuja kushangaa wakachukua tahadhari kukaa, kwa sababu kuna mioto mingine inarukia, na kimsingi chanzo cha moto kinachunguzwa, kwa sababu tunashirikiana na vyombo mbalimbali kuona kwamba moto ule ulisababishwa na nini. Baada hapo taarifa kamili itatolewa, na kwa sababu ilikuwa ni zoezi la utayari, ni kuwafanya watu wawe na wepesi, kwa sababu naona hapa, naona kuna wafanyabiashara wa nguo, kuna wengine. Sasa baadaye watu kuchukua tahadhari, wao wanakuja kushangaa. Kwa hiyo ni vizuri baada ya kuja kushangaa wakachukua tahadhari kukaa, kwa sababu kuna mioto mingine inarukia, kuna swala la umeme, kwa sababu hapo wamejulishwa mpaka hata watu wa TANESCO ili waweze kudisconnect mawasiliano yasije yakaleta madhara mengine. Kwa hiyo jeshi lenu la polisi liko hapa mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wake na vyombo na wawekezaji, kwa sababu benki ni wekezaji. Hawa wakiwa wanafanya kazi zao bila stress, watakusanya hela, watalipa kodi na sisi tutapata kulipa mshahara. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, pia na nyinyi wapongeze sana kwa wepesi mmoja kufika eneo la tukio kuwahabarisha. Hii ni zoezi lilikuwa limefanywa, lakini pia tunajaribu kuufanya kwa uhalisia. Hakuna mtu aliye manager, hakuna aliyemjulisha kwamba kuna hili tukio. Kwa hiyo sisi tumefika kwa wakati kuweza kupima kwamba je, ikitokea tatizo tunaweza tukarespond kiasi gani. Asanteni kwa kunisikiliza.
Yeah, Mheshimiwa RPC, Mheshimiwa meneja ameweza kufanya kwa upande wake yeye kwenye jaribio kama hili. Vipi makampuni na taasisi zingine mnawaruhusu na wenyewe endelee kufanya hivi kujua utayari wa jeshi la polisi?
Hili swala la preparedness lipo na tayari wiki kama moja au mbili zilizopita NMB pia wameshawahi kufanya, lakini maandalizi haya hata airport huwa yanafanyika. Lakini kikubwa ambacho mimi naweza kukisema ni kuna sio kila mtu afanye majaribio, kwa sababu siku nyingine ukifanya majaribio watu siku nyingine wanaweza kapuuza kuja wakijua ni majaribio. Kuna vitu sensitive kama mabenki, airport, maeneo ambayo ni yanaweza kaleta madhara makubwa. Lakini wengine kikubwa ni kuchukua tahadhari. Ikitokea moto ni kufuatilia, lakini ni kuangalia na wiring. Wiring zingine ni za zamani, na kuacha kujiunganishia unganishia umeme bila kufuata taratibu. Kwa hiyo sisi tutoe wito ni kutoa taarifa, sio kufanya majaribio. Kuna taasisi ambazo zimeruhusiwa mabenki, zimeruhusiwa airport na maeneo mengine.